Sasa nataka kusema hivi ndugu yangu, wacha kunijibu or else uje tu debate hapa. Sawa. Nasema hivi, nasikia watu wanasema ati bado. Ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu tena nampea respect sana kwa siasa because anafikiria mbali sana. Lakini kwa hii field ya siasa ni kama mambo ya kwenda mbinguni. Ndugu yangu, huwezi ngoja saa hii. Ati ikifika next year ndio utajua maneno ya Yesu Kristo. Utajua hii hata kama utakufa kesho. Anza kujua kutambua Yesu ni Bwana. Hata ukipata accident atakuweka mahali anataka. Lakini ukingoja kesho, ndugu yangu, saa hii tunapigania Kenya na term ni moja. Ruto anakula yake moja na anaenda. Sasa tumpee anafanya nini? Hata msichana atarudi tu kwako kama ulifanya kazi mzuri. Kama ulifanya kazi mbaya hawezi rudi, anajaribu na mwingine. Na Ruto tuwezi pea chance, anafanya nini? Mimi kama Songa. Ati bado nangoja ati mtu afikirie kwanza ndio nifikirie baadaye. Hiyo haiwezekani kwa Kenya sasa. Hii 2025 baba, hiyo tulipita. Hiyo ni ukweli. Wengine wanasema ati tutaweka nani? Ati tutaweka nani? Wewe bibi yako akikufa kwa na mtoto mmoja, bado utauliza utaoa nani? Atakuja peke yake. Because huwezi kubali kukaa wewe ndio utapika na unamwona pale. Unasema kifo iko. Wacha ni muoe mwingine, maisha endelee. Ati tutaweka nani? Tutaweka Kalonzo, tuweke Matiang'i, tuweke Natembeya. Kwani wewe mwenyewe unauliza swali hii? Wewe umetoka Sudan, umetoka Kongo, hata wewe huna kazi, tunakutaka wewe mwenyewe unasema tuweke nani? Wewe mwenyewe tunakuweka hapo. Wewe hutaki kazi, hutaki kuwa president. Eh? Nani anataka kukula hii pesa Ruto anakula leo hii? Ruto mtu mmoja amesha kuwa tajiri. Wewe hutaki kuwa tajiri ndugu yangu. Wewe kila siku hutaki hata wewe one day one time uongoze watu kwa holiday. Waseme President Ochieng Owino anakuja. Hata mama yako pia na watu wa village wanasema kweli tulizaa mwanaume. Lakini wewe ni mwanaume, uko na zile vitu tatu, unapea bibi mimba, bado unasema mwanaume mwenzangu hakuna. Atajua sisi ni hakuna nani na sisi ni wanaume tulimweka pale. Ndugu yangu, kujenga nyumba ni ngumu sana. Unaweza sanya pesa ndio ujenge nyumba. Unaweza jenga nyumba hata for 2 years. Lakini kubomoa ni siku moja. Kubomoa tu hivi ni siku moja. Ni kama kulea mtoto. Lakini ukidecide kumuua ni siku ngapi? Ruto alikampeni ndio awekwe hapa. Na alisweat, lakini kuenda nyumbani siku moja anaenda. Na yeye mwenyewe mazee kubali. Bado mtu bwana, kuna kura zingine hapa hatutaki kutoa Ruto. Kuna kura zingine hapa hata naweza taja. Kuna kura zingine hatutaki. Kwanza kura namba 1 hatutaki. Ni kura ya huyu mama anatoka Migori County. Anaitwa Fatuma. Wewe pia Ruto, hatutaki yako. Ama ulale naye usipige. Namba 2, kura ya Mbadi. Akae naye kabisa, pe Ruto. Tumepea bure, pea Ruto. Namba 3 ni Opiyo Wandayi. Asipigie mtu tunapigia, pea Ruto. Namba 4 Gladys Wanga. Asipe, tuna watu taki hiyo. Enda naye. Alafu namba 5 ule ule tu. Atuweke. Huyo. Tumie tu, umejua hata mwalimu anaweza kuuliza swali alafu zingine unatumia tu akili. Tumia tu akili tufikirie pale mbele. Sasa mimi nikimalizia Mr. Speaker, najua watu wanaumia. Tena tena wanarudi wanauliza tutaweka nani ndugu yangu? Hata we mwenyewe bibi yako unaweza atasema na leo tunakula nini? Anajua una, lakini anamwambia mama nani? Weka maji ya ugali. We umetoka nje. Na anasema utakula nini? Kitu umerudi ndiye anakula. Hata tukisoma Biblia, the first miracle Yesu alifanya Galili, Kana Galili. Alifanya nini? Alichange maji into wine. Sasa unataka kusema wale watu wote walikunywa hiyo wine, waliona mbinguni? Waliona mbinguni wale wote? Hawakuona. Sasa hata hao wote wanasema 10 bila break, hawatapiga kura wote kwa Ruto. Kuna wengine watalala na tumejua baba. Hiyo ni kawaida baba. Sasa saa hii ukisikia mtu anasema 10 bila break, Wacha seme 10 bila break ni atoe stress. Akirudi kwa nyumba yake anasema kweli mama nani? Nasema tu kwa 10 bila break kwa kina Songa Songa, lakini hapa kweli tumefinyiliwa. Usijali hata wewe kura yako weka tu pale because ndugu yangu huyu jamaa anatujengea nyumba. Kama unataka kujua Mr. Speaker, wacha nimalize hii. Kama unataka kujua watu ndio tunamaliza. Monso naingia Western Region. Mimi hakuna siku na blame Kikuyu. Siwezi sababu gani? Gachagua alikuwa hapa deputy for 2 years. Amejenga hotel kubwa kwa Nyeri. Hotel imeandika more than 1000 people. Ana empower watoto wao. Ukweli ama si kweli?
Kweli.
Uhuru alikuwa president, akajenga nini? Hii kampuni ya maziwa hapa. Brookside amejenga hapo. Amejenga sendo, ulikuwa si kweli?
Hata Techno City
Mudavadi alipewa chance hapa. Alisema mali yake ni ngapi? 4 billion. Hakuna hata kampuni moja Vihiga.
hakuna.
Amejenga tu estate hapa Obama. Unaenda kwenda kwa hiyo Obama. Hawezi empower watu wa Luhya. Mudavadi anakuchukia na wewe unampenda kwa social media. Na kuja tena. Baba yetu Raila Amolo Odinga ako na pesa hii, tuko na bilionea moja tu Luoland. Ukimgusa hatuna bilionea mwingine tena ndugu yangu. Na huyo bilionea yetu vile watu wanampenda. Hana hata kampuni ya toothpick Luoland. Unasikia hapo? Wacha tu one by one. Si kwa baya. Na kuja kwa Wetangula natoka Busia ama wapi?
Bungoma.
Busia Bungoma, Wetangula. Wetangula ako na karibu 6 billion.
Chwele. Hata choo pia peke yake.
Hata choo peke yake watu wa Bungoma waende na jina yake. Hakuna, anapenda watu wa Bungoma.
Hapendi.
Mimi nakupenda hapa, tunapigana hapa nasema. Kile Songa Songa atadeclare pale mbele. Tunasema kile Songa Songa hana. Sasa unataka nani ya kupigania? Na Yesu Kristo pia uendi church. Wewe unataka nani? Unapenda mtu hata kupendi. Jaribu wewe unapigania hapa kwa social media kila siku. Kesho jaribu uende Karen. Mwambie unamtaka. Unajua the reason why tajiri anaweka fence ndugu yangu. Unajua the reason why? Huwezi jua. Si wezi, hata wewe mwenyewe amekuweka kwa wezi biju. Ukionekana hapo wanasema wewe kama unataka kujua, enda upite pale kwa State House mara mbili kama utawekwa ndani. Enda tu leo hii ama kesho asubuhi. Kama hata parliament pale wawezi kubali tupige picha pale. Alafu bado unakuja hapa. This time round Ruto wakale walipewa chance ya kurule. Unasemaka kwa serikali. Enda kwa kina Ruto, watoto bado wanakaa chini kama vumbi kama hii, na Ruto ndiye president. Sugoi hakuna kitu, Ruto ndiye president. Wakale wamerule for karibu moja rule 24 years. Ruto sasa amekula mbili, hiyo ni ngapi? 25.
Wako na fursa.
Na wakipata pesa wanajenga estate Australia. Hakuna hata kampuni Ruto anajenga hapa Sugoi. Huyo ndiye mtu tena Ruto 10 10 bila break. Ndugu yangu saa hii, hizi manyumba walikuwa tujengea hapo. Ruto akienda, hizi manyumba ni kampuni. Jipanga kufanya kazi. 2027 hakuna kukaa hapa tena. Kazi iko. Ndugu yangu kazi iko. Hizi manyumba kampuni zote. Wewe mwenyewe utasupply mali. Utasupply mali. Umesikia? Si mchezo. Hata useme 10 bila break utasupply mali because wewe ni driver. Asante Mr. Speaker. Barikiwe. Haya, wacha watu.